Karibu tena, karibu tena. Hiki hapa ni kipindi chako pendwa kabisa cha Simulizi za Mahaba. Tunakutana hapa kuangalia visa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikigusa maisha ya watu, lakini pia matukio na stori mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipiga hapa, mada na vitu kama hivyo. Sasa leo niko na mada hapa inasema, kwa nini hajali hisia zako? Yawezekana uko na mwanamume au na mwanamke ambaye hajali kabisa hisia zako. Unapohitaji upate muda kuweza kuwa naye, kumbembeleza, vitu kama hivyo, au kupata ule utayari wake wa kuwa karibu na wewe, basi changamoto zinaanzia hapo. Ukimwambia tukutane sehemu fulani, inakuwa ni vita, maswali yanakuwa ni mengi, mwisho wa siku anatafuta sababu ambayo itawafanya mshindwe kuonana. Wewe una hisia naye, unatamani uwe naye karibu muda wote, mpige stori, muongee, mcheke kama hivyo, kama jinsi ambavyo unaona mapenzi ya watu wengine yanavyoenda, basi na wewe unatamani walau upate mpenzi ambaye anakusikiliza, anajali hisia zako. Ukiwa na changamoto, basi anakuwa pale ili mradi kuweza kuzitatua. Lakini unapoona kila kitu hakiendi, hajali hisia zako, hakusikilizi, unaanza kujiuliza kwa nini hajali hisia zako. Yawezekana hakupendi tena, upendo umeisha, ule ambao ulikuwa zamani. Alikuwa anakusikiliza na kupenda na vitu kama hivyo, anakupatia kila kitu ambacho unakihitaji, lakini kwa sasa moyo wake umeanza kuhama kwenda kwa mtu mwingine, na ndio maana naona hakuna haja ya kukujali tena. Sasa inaweza ikawa ni sababu pengine moyo wake umehamia sehemu nyingine. Hebu tuambie, kwa wewe ambaye umewahi kupitia hali ya namna hii, unahisi nini sababu ya mpenzi wako kutojali hisia zako? Je, upendo umeisha, hana muda, au sababu ipi? Weka comment hapo, alafu nitarudi baadaye na mimi nitakuja kuweka maoni yangu juu ya nini ambacho kinatokea pindi ambapo mpenzi wako hajali hisia zako. Twende kazi, tukutane katika uwanja wa comment.